Mjadala wa kufunga kambi ya wakimbizi kubwa zaidi barani Afrika umeibuka tena. Hii ni baada ya mratibu wa serikali wa eneo la Kaskazini Mashariki Mohamud Saleh kusema hatua hiyo itaimarisha usalama wa Kenya.
We also think some of them are actually working with Al-Shabaab. You know, their intelligence. They're taking them food and many other things, or even bringing in firearms. They put the firearms, then they put firewood on top. Nobody can know.
Anasema kuwa sio kila mkimbizi anayehusika na uhalifu. Hata hivyo, visa vya uhalifu vimeongezeka kambini, na hii ni moja ya sababu ya kutaka kufunga kambi hiyo.
They are doing what we call drug trafficking. Okay? Money laundering.
Mzozo huo uliibuka baada ya shambulio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa mnamo Aprili mwaka 2015, ambapo naibu wa rais alitangaza kuwa serikali itawahamisha wakimbizi hao kwa lazima. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na wakimbizi UNHCR lilitaka Kenya kutofanya hivyo, likisema kuwa Kenya itakuwa imekiuka sheria za kimataifa.
These guys from Somalia will never agree. I'm sorry to say, Mr. Ambassador, because 25 years you cannot be fighting. I mean, people fight and agree. I don't understand why you can never agree. You know? The reason is because I think the international community has been holding these people with soft hands.
Saleh analitaka UNHCR kutoa ratiba ya jinsi wakimbizi watarejeshwa Somalia, akisema kuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo yako salama nchini Somalia. Doreen Katwai, QTV.